Wana wa Israeli wakitoka Misri walimlilia Musa, e Musa, mbona twafa? Walilia hoi hoi wakitazama bunduki kwa nyuma, walilia e Musa, mbona twafa?
Hapa tupo katika eneo ambalo linaitwa Madina. Hawa waliokaa hapa mbele ni washiriki katika tawi la Madina ambao wako kadri takriban watu 6 hivi mpaka 7, na wamepitia uzoefu wa aina yake katika eneo hili. Mazingira yake kama ambavyo unayaona, hili ndilo kanisa lao, na wako kama 6 hivi, na wote ni wakulima ambao wanalima kilimo cha msimu. Na ile eneo, mpendwa mtazamaji, ambalo unaliona halina mtandao kabisa. Kwa hiyo ili uweze kuwafikia inabidi ufike na ama ukadirie kama utawakuta, na sehemu pekee ya kukutana nao ni siku hii ya Sabato ambayo unaweza kuwakuta katika hili eneo lao. Katika uzoefu wao wanaonana mara moja tu katika juma, yaani Sabato. Wanaishi maeneo mbalimbali, kutoka sehemu moja ambayo mtu anaishi mpaka sehemu nyingine ni mwendo mrefu sana. Lakini walijikusanya katika eneo hili, wanamwabudu Mungu chini ya vivuli vya miti hii, na wanalo tumaini kubwa ya kwamba hivi karibuni Yesu anapokuja wataungana pamoja na maelfu kwa mamilioni ya watu ambao watakuwa wameyatoa maisha yao kwa ajili ya Bwana. Eneo hili la Madina ni eneo la kimkakati ambalo linahitajika kufanyiwa kazi ya utume. Na hivyo rafiki, unapoisikiliza sauti hii, tafadhali kuwa sehemu ya mpango huu. Tunao mpango wa kuweka effort hapa na tuna mpango wa kuweka effort katika maeneo mengine ambayo yanazunguka eneo hili. Wamezungukwa na vijiji zaidi ya 5 ambavyo hakuna mshiriki hata mmoja. Wao pekee katika eneo hili ndio ambao walikutana na ujumbe huu kutoka maeneo tofauti tofauti. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu hawa ambao katika safari yao ya imani wameendelea kuwa imara. Wakiwa na kiongozi wa tawi hapa, wameendelea kujifunza, wameendelea kutiana moyo, na sasa wakati umefika ambao tunahitaji kuwasha moto wa injili eneo hili. Eneo hili la Madina tunahitaji kwamba Bwana afanye kitu kwa ajili ya uzima wa watu hawa. Na kwa hivyo tunakukaribisha kuwa sehemu ya programu hii kubwa, lakini pia hata eneo hili la kanisa bado tunao mpango wa kujenga. Ukitazama idadi yao watu 6, alafu waweze kulisimamisha kanisa hili, unaona hauwezi kuwa uzoefu rahisi. Lakini tukishikana wote kama tulivyo ulimwengu mzima, tukiungana pamoja katika imani ambayo tunaunganishwa na imani hii ya Waadventista wa Sabato na marafiki wengine wanaoipenda kazi ya Mungu mahali mahali, tunaweza tukafanya jambo kwa ajili ya jengo hili. Kwa hiyo ukilitazama jengo hili, unapolitazama unaona kwamba kuna jambo la kufanya, na unaweza ukaungana nasi kwa kufanya kitu fulani ambacho kitaacha alama isiyofutika katika eneo hili. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Kutoka katika maeneo haya ya Madina kuna waumini, kuna washiriki, kuna watu ambao wanaamini kwamba Yesu anakuja hivi karibuni. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Sabato ni siku ya 7 ya juma, ambao wameamua kuitana kutoka mahali mahali na kukutana hapa kama kituo cha uinjilisti. Bwana akubariki unapofikiria kufanya kitu fulani kwa ajili yao. Yesu ametuita kufanya kazi yake katika wakati huu ambao jua bado lipo na muda sio mrefu giza litakuwa kubwa, hatutaweza tena kufanya chochote. Kingali kuna nafasi ya kufanya jambo, karibu tuungane pamoja. Karibu katika eneo hili la kimkakati, eneo lisilo na mtandao kabisa wa simu yoyote, mtandao wowote hakuna. Lakini wao wanakutana siku ya Sabato, wakati fulani wanatembeleana umbali mrefu kutoka mmoja kwenda mwingine, na leo siku hii wamekutana hapa na sisi tumekuja kuwaona na kuabudu nao. Bwana akubariki. Karibu ufanye jambo kwa ajili ya Madina, karibu ufanye jambo kwa ajili ya Malowa, karibu ufanye jambo kwa ajili ya Bwana. Bwana akubariki. Karibu sana.